Miranda, asante ndugu msikilizaji kwa kufuatilia kipindi hiki, na nimepokea jumbe, watu wanasema wanakifuatilia na kusikiliza. Jambo lililo zuri ni kukitendea kazi yale tunayofundisha, kama neno la Mungu linavyosema, maana ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Ndugu msikilizaji ambaye labda ndio unasikiliza kwa mara ya kwanza, kumbuka nimesema na mara nyingi nasema kwamba tatizo si tatizo ulilonalo, bali tatizo ni mawazo ulionayo juu ya tatizo ulilonalo. Na kama huu mstari neno la Mungu lilivyosema Wakorintho wa pili sura ya 10 kuanzia mstari wa 3 hadi wa 5 kwamba tunapigana vita na silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina nguvu zikiangusha ngome, mawazo na kila kitu kiinukacho juu ya elimu ya Mungu, tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Sasa ukiangalia mambo muhimu hapa ni mawazo, elimu na fikra. Vyote hivi vinatoka katika ufahamu au vinaishi, vinakaa katika ufahamu. Kwa maana nyingine basi silaha za vita vyetu ni vya kupigana katika ufahamu. Maana yake ni kwamba vita vya kiroho vinapiganwa katika ufahamu. Na nimekuwa nikisisitiza, shetani akishika ufahamu wako basi ujue kwamba uko katika hali mbaya, lakini Mungu akishika ufahamu wako ujue uko katika hali nzuri. Sasa leo naendelea na aina za ufahamu au sehemu za ufahamu. Ziko sehemu tatu za ufahamu. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya nje ambayo inafanya kazi katika milango mitano ya fahamu. Yaani inafanya kazi ukiwa na ufahamu. Utakumbuka kwenye kipindi cha kwanza nilizungumzia pia hiyo kwamba kuna sehemu hizi za ufahamu, na hii ya kwanza inafanya kazi kwa milango mitano ya ufahamu. Sehemu ya pili ni sehemu ya kuhifadhi kumbukumbu. Hii sehemu ya pili ni sehemu inayohifadhi, inapokea na kuhifadhi. Unaweza ukasema ni store ambapo kumbukumbu zote zinahifadhiwa. Pia imani huhifadhiwa hapa, maana kiwango cha imani kinategemea na kiwango cha neno la Mungu ulichokihifadhi hapo. Kila kitu unaposoma neno la Mungu, unapotafakari neno la Mungu, unapojifunza neno la Mungu, unapofikiria kitu kupitia sehemu ya kwanza. Ile sehemu ya kwanza ndio tuseme inaendana na ile Mithali sura ya 10 mstari wa 24 inaposema, ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, ajionavyo mtu ndivyo alivyo. Kwa hiyo sehemu ya pili, yale unayaona kwenye sehemu ya kwanza yanaingizwa kwenye sehemu ya pili. Na kama nilivyosema, sehemu ya kwanza inafanya kazi ukiwa na fahamu, ukiwa unagusa, unaona, unasikia. Hii sehemu ya pili inafanya kazi kwa kujiendesha yenyewe, na zaidi ya yote ni sehemu ambayo inaratibu mwili na utendaji wa mwili, kila kitu, na binadamu hauwezi kutawala sehemu hii ya pili ya ufahamu, na hauwezi kutoa kumbukumbu zilizoingizwa kwenye sehemu hii ya pili ya ufahamu kwa wewe mwenyewe, labda uingize mbadala wa kile ulichokiingiza. Kama umeingiza kwamba wewe ni wa kushindwa na sehemu ya pili ikaamini kwamba wewe ni wa kushindwa, basi ili kuweza kupata ushindi inabidi uingize kwamba unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Ni mfumo ambao Daudi alisema tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Na sehemu ya pili ili iweze kukaa vizuri inafanya kazi kwa au inajiendesha kwa mfumo chanya. Unapoingiza mfumo hasi tayari unauvuruga, lakini ukiingiza hasi itafanyia kazi hasi, ukiingiza chanya itafanyia chanya, ukiingiza matatizo itafanyia kazi matatizo na utayapata matatizo, lakini ukiingiza furaha na amani itafanyia kazi furaha na amani na utapata furaha na amani. Kwa namna nyingine ni kwamba huwa inayapokea na kuyafanyia kazi mawazo ya muda mrefu au hisia kali au mawazo yote unayoingiza wakati wa kulala. Kipindi kilichopita nilikwambia kwamba uangalie unawaza nini dakika 10 kabla ya kulala na unawaza nini dakika 10 wakati umeamka. Yote unayoyawaza muda ule yanaingizwa kwenye sehemu ya pili tayari kufanyia kazi.
Yote unayowaza yanaingizwa hapo na yanashughulikiwa. Daudi kwenye Zaburi 139 mstari wa 14 alisema tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. So kila unachokiingiza kinafanyiwa kazi, na ndiyo sehemu ambayo automatic au kindani kabisa inaendesha mwili wako, inaamua chakula kisagwe saa ngapi kisagwe, inaamua kwamba mwili huu unahitaji maji, kwa hiyo inatoa signal, inatoa ishara kwamba unahitaji maji kwenye mwili, kwa hiyo unasikia kiu, inaamua mapigo ya moyo, inatawala kila kitu. Kwa hiyo unapoingiza mawazo chanya, unapoishi kadri ya mapenzi ya Mungu, unakuwa umejiokoa na umejilinda. Lakini unapoingiza mtazamo hasi na mawazo hasi, sehemu hii unavuruga uendeshaji wake, na matokeo yake unaweza ukaugua vidonda vya tumbo, kwa sababu itaamuru msago wa mmeng'enyo wa chakula, nyongo iteremke kumeng'enya chakula wakati chakula ambapo hakipo, na matokeo yake ni vidonda. Utapata maumivu ya kichwa, shinikizo la damu, kwa sababu umeivuruga. Kwa hiyo vita vyetu vya kiroho vinavyopigana kwenye ufahamu na vinaingia mpaka kushambulia mwili, mpaka matatizo ya kimwili pale unapowaza visivyo. Tutakuwa tunaendelea mbele zaidi, lakini hapa nataka kuonyesha tena sehemu ya tatu. Hii ni sehemu ya juu ya ufahamu wa mwanadamu. Ni eneo ambalo mwanadamu hana uamuzi nalo kabisa. Unaweza ukaliboresha, lakini hauna uamuzi wa kulitawala. Ni eneo la ndani ya nafsi, ni muunganiko wa roho ya mwanadamu katika ulimwengu wa kiroho. Kwa mtazamo wangu ninasema ni pale ambapo nafsi ya mwanadamu inapoweza kuungana na ulimwengu kwa kutumia ufahamu. Ni chanzo, ni mahali ambapo tunaweza tukapokea vitu vya kimungu na mambo ya kimungu na kusikia sauti ya Mungu kama wewe unamfuata Mungu. Mambo yanatoka kwa Mungu au kwa shetani huingia kwako au huingia kwa binadamu kupitia eneo hili, kupitia eneo hili la ufahamu. Kwa mfano, unapotaka uwe na furaha na unamuomba Mungu furaha, sehemu hii ya tatu inapokea furaha kutoka katika Roho Mtakatifu na kuiambia sehemu ya pili kupeleka furaha ndani ya mtu, na mara mtu unakuwa na furaha. Ni sehemu inayotofautisha na wanyama. Labda nitoe hii mfano, unielezee kwa furaha. Unaweza ukawa huna amani, kuna vitu vimekukosesha au kuna tukio ambalo limekuvuruga kabisa, na kukosa kwako amani inakupelekea kusali, Mungu naomba unipe amani. Labda umefiwa na unakuta mtu umefiwa na unausikia uchungu, lakini inabidi unaingia kwenye maombi, Mungu naomba unipe amani, Mungu naomba unipe furaha. Alafu ghafla unasikia amani na furaha ambayo haielezeki. Mimi kwenye maisha yangu na wakati inatokea matukio ya kunihuzunisha au ambayo yangeweza kuniumiza sana, ninapomwomba Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu naomba unipe amani, naomba unipe furaha, ghafla ndani mwangu nasikia furaha ya kutoka ndani ambayo haielezeki, nasikia amani ambayo haielezeki na huwezi kuifafanua, na mtu akuangalia na kushangaa, mbona una amani, mbona una nguvu namna hii? Ni unaipokea kutoka katika eneo hilo. Na kama humtumikii Mungu, kwa mfano waganga, wachawi wanatumia sehemu hii kuwasiliana na mapepo na nguvu za kipepo au na mashetani. Lakini kumbuka, shetani hajaumba chochote na anatumia vitu vilivyoumbwa na Mungu kwa faida yake. Vile vile anatumia sehemu hii kuweza kumshambulia mtu au kuleta vitu mbalimbali katika mashambulizi. Mwovu anapokuja kushambulia, labda mchawi anapokuja kushambulia, ataingia kwako kwa kulipitia sehemu hii. Atafanya kazi kwa kupitia sehemu yake ya tatu ya ufahamu. Atapokea maarifa au watu, kwa mfano labda umeshaenda kwa mganga, anakueleza kitu chote, anakueleza nia au lengo la wewe kwenda pale. Anatumia sehemu ya tatu ya ufahamu kuleta kupokea ujumbe na kupeleka ujumbe, kupokea ujumbe kutoka kwako na kupeleka ujumbe kwako. Sehemu ya tatu vile vile inatumika kwa mfano, unaweza ukawa umekaa unaimba wimbo ndani ya moyo wako, unaimba wimbo fulani au tuseme unaimba wimbo fulani na ghafla ukasikia huo wimbo unaimba kwenye redio, au ukasikia mtu mwingine anauimba huo wimbo, maana unashangaa, mbona na mimi nilikuwa naimba hivi? Au unawaza ngoja nimpigie fulani simu, au inabidi niongee na fulani, au fulani sijui ana hali gani. Ghafla na yeye anakupigia simu au unapata mawasiliano kutoka kwake. Hii sehemu ya tatu ilitambua hayo kabla na ikaleta kwako.
Sehemu hii ya tatu, kwa mfano mwingine, unaweza kukawa mbali na familia yako na ikatokea mmoja wapo anaugua au akafariki, na wewe uliye mbali unaanza kuhisi kuna jambo baya limetokea au kuna jambo fulani nahisi fulani haiko katika hali nzuri, na baadaye unapata taarifa kwamba ile hali ulikuwa unahisi ni kweli. Kwa hiyo hii sehemu ya tatu husafiri, hutoka nje ya binadamu au huweza kupokea mawasiliano kutoka mbali, haina kikomo, haina limiti. Ni sehemu ya ufahamu ambayo ya binadamu ambayo inaungana katika ulimwengu wa roho.
Naomba kuuliza hapo kitu kinachofanana kidogo na hicho ulichokuwa naongelea.
Karibu.
Kwa mfano kwenye vikundi watu wanapokuwa wanaomba, pengine kuna watu wanaambiwa sasa kutoa maombi. Mwingine anasikia ombi fulani, wazo fulani aliombe, lakini anasita sita kuomba labda kwa sababu fulani fulani, labda anakuwa anashindwa kuomba, anasita sita pengine au anashindwa kuomba kwa sauti. Alafu kila alichokuwa anakisikia ndani mwake, yale maneno ambayo angeyaomba, anasikia mtu mwingine anatoa ombi vile vile alivyokuwa anataka kuomba yeye. Hapo inakaa wapi?
Yeah, hii sasa ni Roho Mtakatifu anaongea na sisi kupitia sehemu hii, na unasikia, unahisi ndani mwako kama niombe kitu fulani, na anapoongea kupitia sehemu ya tatu itakuja moja kwa moja, kama uko macho itaingia kwenye sehemu ya kwanza ya ufahamu, utahisi niombe hiki. Hasa kwa kukataa kwako, kuna mwingine amepokea ujumbe vile, unasema unapokea ujumbe wa Mungu vile vile kwamba omba kitu fulani, na yule anatoa. Sasa wewe ulimpinga Roho Mtakatifu, lakini yule mwenzako kapokea, katoa ule ujumbe. Hiyo ni moja. Nyingine unaweza ukahisi nisiende safari hii, alafu hujui kwa nini usiende, alafu unapokwenda jambo baya linatokea, au usipokwenda unasikia kuna jambo baya limetokea. Si Waswahili wanasema chale zimenicheza, lakini sio chale, ni hii sehemu imepokea ujumbe. Either kama ni Mkristo unampenda Mungu, unafuata, unasali, unaomba, unasoma neno la Mungu, Roho Mtakatifu atatumia. Lakini kama wewe ni unafanya mambo ya kishirikina, ya matambiko na mazindiko, basi shetani atatumia kupitia mizimu, kupitia mapepo na majini. Kwa hiyo hii ni sehemu ya ulimwengu wa roho unavyopokea vitu ambavyo havionekani wala havisikiki. Unaweza ukaikuza hii sehemu kwa kusoma neno la Mungu. Njia pekee ya kuiboresha hii sehemu, njia pekee ni kusoma neno la Mungu na kuitafakari. Watu wa Asia huwa wanapenda kufanya kitu, wanafanya meditation kwa njia ya nguvu za kiroho giza. Nilikuwa nasoma makala moja imeandika padri mmoja wa ni yuko Vatican wa exorcism, anasema hata yoga inatumia sehemu ya tatu, na ni unaingia katika ulimwengu mwingine wa yule mwovu. Waganga wanatumia sehemu hii kwa kuwasiliana na mapepo, lakini sisi Wakristo tutumie sehemu hii kwa kuwasiliana na Mungu, na njia pekee ni neno la Mungu. Ukiwa unasoma neno la Mungu, kwa mfano unasoma eneo lile Petro, Yesu anamwambia wafuasi wake, vukeni twendeni ng'ambo, alafu akawavukeni ng'ambo, yeye akaenda mlimani kuomba, alafu wakakutana na tufani na baadaye wakamwona Yesu. Na wewe unaanza kujiona na wewe ulikuwa pale, Yesu anakuambia twende hivi. Unasoma labda Biblia, Yesu anakuambia Petro na Paulo, Petro, Yohana na Yakobo, twende mlimani tukasali. Na wewe unajiona ni mmoja wapo, unaanza kutafakari, unajiona ni mhusika katika ile eneo, unatafakari, unaona picha halisi kwa katika ile tukio, unafanya taamuli. Ukiwa unazoea kufanya taamuli, basi utakuwa unaweka ufahamu wako hasa sehemu hii wazi kutawaliwa na Mungu. Lakini ukiwa hauitumii, huwa tunasema kuna makundi matatu. Kundi la kwanza linatumia, lakini linatumia vibaya, wako wengi. Kundi la pili halitumii kabisa kwa sababu linadharau, wako kadhaa. Kundi la tatu wanaanza kujifunza kutumia, na sisi tunatakiwa tuwe huko, tuanze kujifunza kutumia sehemu ya tatu. Itatusaidia sana kuweza kukua na kufanikiwa kiroho.
Nilitaka kuuliza kuhusu hii sehemu ya waganga kwamba wanaitumia sana hii sehemu.
Ni kitu cha kusimuliwa kwa sababu
Ndio.
sijapata kwenda kwa mganga. Lakini watu wanasema kwamba ukienda kwa mganga anapandisha maoka. Hapo ndio anakuwa anawasiliana au anafanyaje, sielewi hapo. Unaposema kwamba na wenyewe wanatumia sana sehemu hii kuwasiliana na mizimu na
Wako waganga wanafanya kazi kwa namna nyingi tofauti. Kuna wengine hao wa kupandisha, maanake anakuwa amekabidhi ufahamu wake kwa pepo, na hapo pepo ndiyo atakayeongea, na yule mganga aidha atakuwa anafahamu au anafahamu, lakini atakuwa na pepo litatawala kinywa chake, litatawala ufahamu wake, hasa sehemu ya kwanza ya ufahamu na kuongea. Waganga wengine nyingine ni unakwenda, anakuwa conscious na ufahamu, lakini anajua kwamba unakwenda kabla hujaenda, na anakueleza shida zako akiwa katika ufahamu wake kwamba uko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Sasa huyu anakuwa amepata taarifa kupitia sehemu ya tatu kwamba anakuja mtu labda atamwona kwenye maono, maana hata maono tunayapata kupitia sehemu ya tatu. Kwa hiyo anamwona yule mtu na anamweleza shida zake kila kitu. Pepo anakuwa ameshamfunulia kabla hujaenda au wakati ukiwa unakwenda. Na wengine ni hao wanaoandika au kwa kuchora au kwa kuangalia ishara mbalimbali. Hii anapata taarifa, anakuwa anafanya kwa kupitia ufahamu wake, lakini anapata taarifa kupitia sehemu ya tatu, anakuwa yuko conscious. Kwa hiyo kuna tuseme kuna makundi mawili. Ya kwanza ndio hiyo ambayo anakuwa hajitambui, pepo linatawala. Ya pili anajitambua, lakini anapokea ujumbe either kabla au wakati huo huo, lakini inapitia sehemu hii ya tatu. Hata wachawi wanafanya kazi namna hiyo hiyo kupitia sehemu hii ya tatu, kwamba nataka nikamharibu fulani, nikamdhuru fulani, basi atapitia, atakuja kwako kupitia sehemu ya tatu na atakuletea madhara kama atakudhuru. Lakini ukiwa umesimama na Yesu hataweza kukuingilia.
Kwa huyo mganga ambaye anapata taarifa wewe kabla hujafika ama wakati ule umefika akapata taarifa, mtu anatofautishaje sasa neno la maarifa na huyo ambaye anapata hizo taarifa kabla mtu hajamfikia?
Neno la maarifa ni la Roho Mtakatifu, na shetani naye anatoa la kwake. La Roho Mtakatifu linaambatana na amani, furaha, hata kama hujaenda kwa mganga. Shetani anaweza kuletea ujumbe, lakini mara zote hauna amani, hauna furaha. Ujumbe wake hauna amani, hata kama nini. Roho Mtakatifu hata kama anakuonya, ana amani, ana furaha. Kwa hiyo akikwambia acha dhambi, labda anakuletea ujumbe wa acha dhambi, utakuwa ni ushawishi wa kukupa hamu ya kuacha dhambi na kufanya toba. Shetani akija akikwambia, atakwambia acha dhambi, atakwambia una dhambi, hii ni dhambi, na atakupa hali ya kujihukumu. Na matokeo yake ni nini? Mtu mmoja anaweza akawa yuko kwenye dhambi fulani, na shetani atamletea hali ya kujihukumu. Yule mtu ataacha kwenda kuungama kwa sababu anaona hata nikiungama hii dhambi siwezi kuiacha, kwa hiyo siungami, situbu. Lakini Roho Mtakatifu akimletea ujumbe huyu mtu una dhambi hii, yule mtu atakuwa na hamu ya kwenda kuungama na kutubu, na akijitambua kwamba mimi ni mdhaifu. Sasa hawa wawili wanaleta ujumbe kupitia neno la maarifa, labda amekufunulia dhambi, lakini mmoja atakuhukumu ili usitubu wala usiungame, uendelee kubaki kwenye dhambi. Mwingine atakushawishi ukatubu na kuungama, na ukijijua kwamba wewe ni mdhambi, lakini kuna umeanguka, lakini kuna kuinuka tena. Kwa hiyo shetani, ujumbe wa shetani mara nyingi hauna amani na hauna furaha, na ndio maana waganga, huwezi kuta mganga anapandisha ana furaha, atakuwa hana amani, anaumia, anateseka. Yeah. Kwa hiyo kama nilivyosema, muombe Mungu naye atakupa uwezo wa kutumia sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu ndio sehemu ambayo tunapata maono, tunapata ndoto za kimungu. Sehemu ya tatu ndio sehemu ambayo tunapata ujumbe, neno la maarifa. Neno la maarifa linakuwa kupitia sehemu ya tatu, karama ya neno la maarifa. Karama ya neno la unabii inakuwa kupitia sehemu ya tatu. Neno la hekima, karama za Roho Mtakatifu zinakuwa ndani yetu kupitia sehemu ya tatu. Maana Biblia inasema katika Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 kwamba hata itakuwa Baada ya hapo, yaani baada ya kuomba ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Sasa kutabiri haiko maana ya kupiga bao, ni kujua mambo yajayo. Biblia inasema wazee wenu wataota ndoto, si ndoto za kutisha au ndoto za majinamizi, bali ni ndoto za mambo yatakayokuja, mambo yatakayotokea. Na vijana wenu wataona maono, maono ya kimungu, maono, vision. Neno linatumika maono hapa ni vision. Neno maono haya yaliyoko hapa si maono ya kawaida tu, bali hata ni maono, mipango yako ya baadaye. Unataka uweje? Biblia inasema bila maono watu huangamia, without vision men perish. Kwa hiyo maono, Mungu anataka kutupa maono, maono ya mipango ya maisha yetu, ujione uweje, maono ya kile anachotaka kukupa, maono ya mambo yatakayotokea, na hii yote yataingia kupitia sehemu ya tatu. Kwa namna nyingine naweza kusema kwamba sehemu hii ndiyo eneo ambalo Mungu anawasiliana na binadamu, na vile vile shetani anawasiliana na binadamu. Wale watu wanaota ndoto, mzimu umewaambia nenda kanitambikie, amepitia sehemu ya tatu. Na ili kushinda kumnyang'anya shetani sehemu ya tatu ni neno la Mungu. Soma Biblia, tafakari neno la Mungu, lifikirie neno la Mungu, maana Zaburi anatuambia utakapo yatafakari neno la Mungu mchana na usiku, Zaburi ile ya kwanza, ndipo utakapo. Ngoja tusome kabisa, ndugu msikilizaji, kwa sababu sehemu hii ni ya muhimu sana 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 kwa maisha yetu. Anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Mstari wa kwanza anatuonya usiye kwenda katika shauri la wasio haki, wala kukaa barazani pa wenye mzaha. Kukaa barazani maana yake ni kukaa na watu wanaongea mambo ya mizaha, mambo ya dharau na vitu kama hivyo. Anasema bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Kutafakari ni kumeditate, ni kufanya taamuli, kufikiria kwa kina mchana usiku. Utakuwaje? Utakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Kuna vitu vitatu hapa. Mti uzao matunda yake kwa majira yake ni kwamba unapata kila unachokihitaji kwa wakati unapohitaji. Na anasema jani lake halinyauki ni kwamba hata kama unapita kwenye wakati mgumu namna gani, hautakufa kiroho, na kila alitendalo litafanikiwa, kila unalolifanya litafanikiwa. Ili uwe hivi, inabidi utafakari neno la Mungu. So utakapotafakari neno la Mungu, utakuwa na uwezo wa kupokea maono, ndoto, neno la maarifa, neno la hekima, unabii kutoka kwa Mungu. Na ufahamu wako sehemu ya pili, utakuwa unafikiria mambo ya kimungu, na matokeo yake ajiwaziavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Na kwa kupitia hiyo utakuwa umeshinda kwenye vita vya kiroho katika ufahamu. Una swali mama?
Hapana, tuendelee.
Okay. Kwa hiyo hizo ni sehemu tatu za ufahamu, na kila sehemu inafanya kazi kwa jinsi yake. Ukivuruga kwenye sehemu ya kwanza, utavuruga sehemu ya pili na utavuruga sehemu ya tatu. Ukiweza kutawala na kumpa Roho Mtakatifu sehemu ya kwanza, utatawala sehemu ya pili, utatawala sehemu ya tatu. Zinafanya kazi kwa kushirikiana na kwa umoja. Sehemu ya pili hauwezi kuitawala, hauwezi kuiendesha, ila unaweza ukaiingizia vitu kwa kutokana na sehemu ya kwanza. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ya ufahamu ni muhimu sana ili kusaidia kuweza kufanya kazi sehemu ya pili. Mtu mmoja alikuwa amesoma na ameandika, na mimi nilijaribu kufanyia kazi. Ukitaka kujua jinsi sehemu ya tatu inavyofanya kazi, unaweza ukamwona mtu au watu wamekaa wako mbali hawakusikii, alafu ukaanza kumwambia niangalie. Uongee kwa sauti, unaongea polepole, niangalie, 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 niangalie. Yule mtu atageuka na kuangalia. Kisayansi kuna kipindi watu wa matangazo ya biashara Waliweka kwenye majumba ya sinema, walikuwa wanafanya utafiti kuhusu hii sehemu ya tatu ya ufahamu, wakaweka kwenye majumba ya sinema, kunywa soda fulani, kunywa soda fulani, kunywa soda fulani. Hiyo sauti haisikiki kwa masikio ya nje kwa sababu sauti imewekwa ndogo sana katika ile sinema inavyoendeshwa. Kwa hiyo sinema inavyoonyeshwa sinema kwenye majumba ya sinema, ile sauti inasikika, inatamkwa, lakini huwezi kusikia kwa sababu sauti ya sinema ni kubwa na ile sauti ya kunywa soda fulani ni ndogo sana. Baada ya muda, watu kwenye ile jumba la sinema wakaanza kunywa aina ile ya soda. Sehemu nyingine wanasema waliweka kwenye supermarket, usiibe. Kuna mziki unapigwa kwa sauti kubwa, alafu sauti ndogo sana inasema usiibe, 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 na wizi ukapungua, kwa sababu hii sehemu ya tatu ilikuwa inasikia, ni sehemu ambayo inaona na kupata vitu vingi. Sasa watu wengine wanaweza wakaicontrol, lakini walipofanya utafiti ilitokea wakaupinga kwamba si nzuri, kwa sababu unamfanya binadamu afanye asivyotaka, unapomlazimisha kunywa aina fulani ya soda kila wakati. Ni sehemu ambayo inafanya kazi kiroho na ni sehemu ambayo inafanya kazi kisayansi na ni sehemu ambayo unaweza ukaifanyia kazi na ukaithibitisha.
Kuna hili neno hili sasa, sijui kwa Kiswahili inaitwaje? Hypnotizing. Sijui kama inaweza ikawa ina nani hapo.
Labda utuelezee inakuwaje?
Yaani kwamba hicho kitu cha hypnotize ni kama ndo unakamata ufahamu. Niliwahi kusoma kitabu kwamba yule kulikuwa na mtoto alikuwa mtu yaani anamuimbilizia kwa sauti ndogo sana, anamweka labda hapa chini, anaanza kumsemesha kwa sauti ndogo sana, labda alikuwa anamwambia labda kama kulala au nini. Yule mtoto atalala, unaweza kumfanyia kitu chochote, hawezi tena kujibu.
Yeah.
Au kuna namna fulani ya nadhani baharini kuna mdudu, yani kuna sijui ni samaki, akitaka kula yule nani kila anachotaka kukikamata, anakuwa anakizungukia zungukia hivi mpaka kinaduaa, yani kinakuwa kinafahamu, alafu anaweza akakishika kwa urahisi.
Yes. Ni sehemu ambayo inakamata sasa, inashika ni hiyo, ni ndio kama nilivyosema ya kumdanganya mtu anywe kinywaji fulani bila yeye kujua, na anapokea. Hata ukiwa unamuita mtu, jaribu mara kwa mara, mtu yuko mbali, mwambie fulani, angalia huku, fulani, angalia huku, ataangalia, kwa sababu sehemu ya tatu inafanya kazi kwenye, unaweza kusema universe, hii inasambaa. Sasa ni vizuri ukamkabidhi Mungu hii sehemu, kwa sababu katika ulimwengu tulionao shetani anawinda. Hawa kwa mfano New Age, kuna dini moja ya kishetani wanaitwa New Age. Bahati nzuri Tanzania hawapo, Afrika wachache wako sana nchi za magharibi.
Tuombe Mungu asifike, maana siku hizi dunia ni kijiji.
Tuombe Mungu asije. Yeah. Hawa wao wanafundisha chanya. Yani wao mawazo yao ni chanya, na ukizubaa wanatumia hata Biblia na baadhi ya mistari ya Biblia, lakini mwisho wa siku anakupeleka kwamba wewe ni Mungu, kwa sababu anakupeleka mpaka utajiamini kwamba ni Mungu. Sasa hawa wale waliofikia kwenye kukua katika eneo dhehebu lao wanaweza akasimama njia panda. Wanaweza kukuta watu wamevaa nguo nyeusi njiani kwenye barabara njia panda, alafu wamesimama, alafu wamepotea, hata uwatingishe, yani kama wamekufa, anapotea, yani unaweza kumlinganisha labda na mlaunga wakati anaposema anajiona ameshakula unga, alafu anajiona yuko nchi nyingine, lakini sasa yeye mlaunga anakuwa yuko pale, lakini wao huwa wanapotea. Anaweza akaenda hata akapotea chini, yani ndani ya ufahamu wake yuko mbali. Sasa wanachotumia ni hii sehemu ya tatu, kwa sababu wameaminishwa wao na wana uwezo. Imekamata vijana sana, imekamata vijana na wana tuseme wanakufa nafsi au wanahadaiwa nafsi zao, na wanaweza kujitoboa. Wakati ukikuta ameondoka, hata umtoboe umkate, hasikii maumivu kwa sababu amejiondoa. Na wanatumia hii sehemu ya tatu. Ndio hiyo, ndio maana ni vizuri tukatumia kwa ajili ya Mungu. Watu waliotoka kwenye koo, wakati nikifundisha mti wa familia nilizungumza watu waliotoka kwenye familia ambazo zina waganga, wachawi. Sehemu ya tatu inakamatwa kirahisi sana. Watu ambao wametoka kwenye familia ambazo zina makuhani wa kimila, sehemu ya tatu kwao inakamatwa kirahisi sana. Sasa njia ya kumnyang'anya shetani Ni kumpitishia, ni kumpitia neno la Mungu. Shetani akitaka kuingiza hofu ndani yako, ataingia kupitia ile eneo, na hofu ni mlango mkubwa. Hofu ni main gate ya adui kuingia ndani ya maisha ya mtu. Watu wanaenda kwa waganga kwa ajili ya hofu, wanaenda kwenye mazindiko, matambiko kwa ajili ya hofu. Kwa hiyo shetani akitaka kupitisha hofu ya maisha, atapitisha kupitia kwenye ile eneo. Utakuwa unaogopa tu maisha. Unakuta watu wengine wana uwezo, wana fedha, wana kila kitu, lakini ni mwoga. Utadhani anaishi milele. Watu wanajilimbikizia mabilions ya pesa ni kwa sababu ya hofu ya maisha. Anaona kwamba maisha yataharibika, yatakuwa magumu. Utadhani ana mpango na Mungu wa kuishi milele hapa duniani. Ni kwa sababu ya hofu. Kwa hiyo mwenye nacho anaogopa, asiye nacho anaogopa, na adui anapitia sehemu hii ya tatu. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo inafanya kazi nje ya wewe, ina uwezo wa kufanya kazi kwa namna kubwa sana. Sasa ni muhimu ukasoma neno la Mungu, ndugu msikilizaji, ukatafakari neno la Mungu, ukameditate, ukafanya taamuli ya neno la Mungu, ukajiona uko pale. Na huwa naambia watu wanasemaga Biblia ni ngumu, haieleweki, lakini ukisoma Biblia kwa mfumo wa taamuli, wa meditation, unasoma huku unatengeneza picha ya tukio, unafikiria, unajiona uko pale mahali, au unajiona ni mhusika. Labda unasoma habari ya Daudi anaenda kwa Goliati, unajiona, unamuona Daudi anatembea, anapeleka chakula kwa wanajeshi, kwa kaka zake, alafu unamuona Goliati yuko upande kule anapiga kelele, anatukana wana wa Israeli. Unaona kijana Daudi anavyozunguka na kutaka kwenda kupigana. Utakaposoma kwa mfumo huo, inateweka image, inaweka picha ndani ya ufahamu wako, haswa ile sehemu ya tatu inapeleka hiyo picha ndani ya ufahamu, sehemu ya pili. So hiyo kumbukumbu hautasahau, utakuwa unakumbuka. Kwa nini? Kwa sababu kuna picha. Lakini ukisoma bila kufikiria na kutafakari, Biblia itakuwa ngumu. Sasa ukiwa unasoma namna hii kwa kutengeneza picha, itasaidia hata Mungu atakapotaka kutumia sehemu hiyo, atatumia hiyo sehemu ya tatu haswa kupitia neno la Mungu lonalo. Kumbuka Mungu anasema na wewe kwa kiwango ambacho Mungu anachosema na wewe kinaamuliwa na kiwango cha neno la Mungu lililoko ndani yako.
Sasa hapo mwalimu, tukirudi kwenye mambo ya tabia, tumeona kwamba sanguini ni mtu wa juu juu, mtu wa hai hai hai.
Wa juu juu, yeah.
Tumeona labda hii kitu kama ulivyosema kwamba melankoli ndio amekaa vizuri hapo.
Sana ni
Sasa mimi kama ni sanguini, hizo picha nitazitengeneza saa ngapi? Na mimi ni mtu wa juu juu kukimbia huko na huko.
ndio maana tunahitaji sanguini, tunahitaji tunda la Roho Mtakatifu la kiasi. Tunda la kiasi tunahitaji sana. Ni moja ya mapungufu ya sanguini. Kwa mfano, ndio maana unakuta melancholia na mapungufu mengine ya kusali, lakini sanguini kwenye kusali, kuomba, ataongea sana, lakini kwenye kufikiria itakuwa shida. Na melankoli kwenye kufikiria itakuwa raha, lakini kwenye kusali, kuomba kwa maneno inakuwa ngumu. Lakini sanguini, kama wewe ni sanguini, inabidi ujitengenezee kiasi, au kiasi ni self discipline, yani utii, ujitiishe. Na usianze kwa kusoma lisali zima, utachoka. Anza robo saa, dakika 10, endelea kuongeza kidogo kidogo, na taratibu utajistukizia muda wako unaongeza na unazama kwenye neno la Mungu kwa kina sana. Kwa sanguini. Choleric naye vile vile, uache kufikiria kazi, tafakari, ila anza kidogo kidogo, na ukiweza kutiisha sehemu ya tatu, basi utakuwa umemkabidhi Mungu eneo kubwa la ufahamu wako.
Mpenzi msikilizaji, kazi iko hapo, hayo mazoezi hayo ili kuweza kuweka vizuri hiyo sehemu ya tatu.
Ni mazoezi ya muda, na tutakuwa tuna haswa kwenye sehemu za ufahamu tutakuwa tunapeana mazoezi sana. Ni mimi nawaambiaga tabia na ufahamu unahitaji kufanyia kazi wewe kuliko kuombewa. Sasa baada ya kuangalia hizi sehemu hizi tatu za ufahamu, ninataka niangalie, tuanze kuingia sasa kwenye kina zaidi, mawazo na maneno yanavyoathiri maisha yetu.
Hapa tutakuwa tunaenda kwa kina sana sana sana. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 57 mstari wa 19, neno la Mungu linasema, mimi nayaumba matunda ya midomo yenu. Matunda ya midomo. Mungu anasema mimi nayaumba matunda ya midomo. Maana yake ni kwamba kila unayoyasema Mungu anayaumba, na kutokana na jinsi unavyoamini ndivyo utakavyowaza na ndivyo utakavyosema. Kwa namna nyingine nisema ni kwamba unayatamka au unayasema yale unayoyawaza, na yale unayowaza ndio unayoamini. Huwezi kusema unaamini kwamba Mungu anaponya, halafu unawaza sijui kama nitapona, halafu unasema huu ugonjwa utanimaliza. Ni kwamba kiukweli unachoamini ni kwamba ugonjwa utakumaliza, na unachoamini ni kwamba haujui kama utapona. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, ukiweza au niseme namna hii, maneno na mawazo ya mtu yana athari kubwa sana katika maisha yake. Akili ya mtu inanasa kila kitu anachowaza kuhusu yeye mwenyewe, na kwa namna pekee kabisa inayahifadhi ndani ya ufahamu wake. Unapowaza kitu kwa dakika zaidi ya dakika 20 ukiwa macho mchana, kile kitu kinaingia ndani ya sehemu ya pili kwa ufahamu na kinakaa. Na dakika 10, 5 mpaka 10 kabla ya kulala, yote unayowaza yanaingia ndani ya ufahamu na yanakaa. Matokeo yake ni kwamba unapanda mbegu katika maisha yako ambayo itakuja kumea siku za usoni, aidha ni mbegu mbaya au ni mbegu nzuri. Wakati Mfalme Daudi alipokuwa akimwagiza mwanae Sulemani kujenga hekalu, alimwambia awaze hivyo, aweke katika ufahamu wake. Ngoja tusome. Alisema, nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamkumbuke kwa moyo, yani kwa ufahamu, ufikirie, uwaze ukuu na utukufu wake, na kwa nia ya kumkubali. Yaani ufahamu wako uwe na nia ya kumkubali Mungu, uweze kumwaza ukuu na utukufu wake. Kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kutambua mawazo yote ya fikra. Mungu anapekua pekua mioyo na anatambua mawazo ulionayo, anatambua ufahamu wako kuna nini. Anaendelea kusema, ukimtafuta ataonekana, nawe ukimwacha atakutupa milele. Jitahidi basi kuwa mwaminifu, ujue unachowaza kwa Bwana, kwa kuwa Bwana amekuchagua wewe ili ujenge nyumba itakayokuwa patakatifu. Uwe hodari ukalinde hayo mawazo. Nimesoma kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 28 mstari wa 9 hadi wa 10. Utaona kwa namna pekee kabisa Daudi anamsisitiza mfalme mwanaye Sulemani juu ya kuwaza, kwa sababu ajiwaziavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Baada ya hayo utaona Mfalme Sulemani alijenga hekalu zuri, akasimamia nia hiyo na kuitimiza. Na hata wewe ndugu msikilizaji unasikiliza, ukiwaza na ukikusudia utatenda. Nataka nikupe mfano wangu. Na mimi nakumbuka mwaka 90 tulikuwa tunaangalia kombe la dunia, na kipindi hicho ilikuwa tunaangalia kwa jirani, na tulikuwa Moshi, na walikuwa wanachukulia Tanzania, walikuwa wanakuja na television, kwa hiyo walikuwa wanaangalia kupitia Kenya. Sasa tulikuwa tunabidi uende ukahangaike huku na huku kwenda kwa jirani, mara leo hapana onyesha, mara leo yuko hakuna, yuko na familia. Sasa nakumbuka nilisema mwaka 94 kombe la dunia lijalo nitanunua television. Sasa nilikuwa ndo nimemaliza tu shule, lakini sina kazi, sina nini, lakini na Tanzania walikuwa mna television. Sasa wakati nawaambia wenzangu hivyo wakacheka, na tulikuwa tujui kama itakuja kuwa, lakini kwa sema kombe la dunia 94 nitaliangalia nyumbani. Nakumbuka mwaka 94 kombe la dunia linakaribia kuanza, sikumbuki kama niliwahi kusema hivyo, na ndio kipindi hicho hicho ITV imeanza. Na sasa kombe la dunia sijui ilikuwa inaanza Jumapili. Siku ya Ijumaa nilipata hela nyingi sana, na nikasema sasa nifanye nini? Ngoja nikanunue TV.
Nikapita Kariakoo, tumeshahamia Dar es Salaam, nikapita Kariakoo nikanunua TV. Niko nyumbani nafunga sasa, na TV wanaanza kutangaza tutaonyesha kombe la dunia na nini. Nikakumbuka mwaka 90 niliwaza na kutamka. Na hapo sikuwa ninamwomba Mungu sana wala sikuwa na nini. Na nilikuja kutafakari wakati nikiwa naandaa somo la kitabu cha Weka Ufahamu Wako Huru, nimetafakari vitu vingi sana nilivyokuwa navitamka na kuviwaza vimefanikiwa. Vingi sana, vizuri na vibaya. Ndugu msikilizaji, kuna nguvu kubwa katika ufahamu, katika mawazo unayoyawaza. Nataka nikuache leo hii nikikwambia kwamba angalia ni mambo mangapi ambayo yametokea kwenye maisha yako ambayo uliyawaza na kuyatamka. Ni mambo ya namna gani? Ni mangapi? Sasa yale mabaya yaliyotokea, je, ungewaza na kutafakari yale mazuri ingekuwaje? Kuna vitu vingi katika maisha yangu ambavyo vimetokea. Hii haijalishi unasali au sali, ni formula ya Mungu, ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukiwa unasali na kutafakari itakuwa zaidi na zaidi. Ukiwa hausali yatatokea, lakini bahati mbaya yatatokea, utakuwa unawaza yale yaliyo mabaya. Sijui, nadhani na muda wetu umekwenda. Mama, una cha kusema?
Kwa vile muda wetu umekwenda, basi nataka tu tumalizie kipindi chetu kwa huo mstari, punching line, kwamba kuna nguvu kubwa katika mawazo unayoyawaza. Unasali ama husali, hicho kinafanya kazi, maana ndiyo formula ya Mungu. Kwa hiyo ni kuchagua, ni waze yaliyo mema au ni waze yaliyo hasi.
Sasa
Uchaguzi wa msikilizaji atakavyoamua mwenyewe.
Amen.
Asante sana mwalimu. Basi mpenzi msikilizaji, tunamalizia kwa mstari huo ambao nadhani unabeba somo zima la siku ya leo, ni kubeba hilo na kufanyia maamuzi. Nguvu kubwa katika mawazo unayoyawaza. Unawaza chanya, unawaza hasi. Unasali ama husali, ni formula ya Mungu inafanya kazi. Asante sana msikilizaji, tukutane katika kipindi kingine. Naitwa Veneranda Magere, mwalimu wetu ni John Paul Ngoti. Asante.